Atalinyanyua hapa, lazima atachukua akiwa Tanga. Na kweli Mwamnyeto akachukua. Mimi kiukweli sina cha kumwambia Mwamnyeto zaidi ya kusema aendelee. Hichi alichokifanya msimu huu, msimu umemalizika, asilale. Asione kama amemaliza yani. Aendelee kuongeza mazoezi ili azidi hapa alichokifanya.
Tunaelekea kwenye usiku wa tuzo. Hebu tutajie nafasi tatu kuanzia mchezaji bora, kiungo bora na top scorer. Kwa upande wako ungempa nani?
Mfungaji bora mimi naiachia mchezaji bora mimi naiachia kamati huko, uandaaji wa tuzo, mambo mengine yote, lakini mfungaji bora ndio issue ambayo nataka niiguse mimi.
Igusie.
Mfungaji bora TFF na bodi ya ligi wampe Fiston Kalala Mayele, wampe kiatu chake, alafu sisi wananchi tutamchangia Saido Ntibazonkiza, tutamnunulia kiatu atakachokuwa anakitaka, tutamnunulia, tutaenda kumpa kama wananchi.
Kwamba kila akimstahili au?
Astahili kwa sababu kanuni alisikika. Kuna video zipo ambazo msimu uliopita Karim Boimanda alikuwa anazichambua, msemaji wa bodi ya ligi, alizichambua kwamba kigezo ambacho huwa kinafuata baada ya wachezaji kulingana na magoli ni kuangalia nani ana magoli mengi ya penati. Na ukiangalia katika kwa kanuni hizo, haina haja ya kupepesa macho. Fiston Kalala Mayele hajapiga penati hata moja, hana kwenye yale magoli yake. Saido Ntibazonkiza ana penati kama sikosei 7 au 8. Kwa hiyo moja kwa moja Mayele apewe heshima yake na Mayele apewe kitu anachostahili. Masuala ya kuweka fair kwenye soka, kwenye vitu kama hivi, unaweza ukamfifisha mtu mwingine akajisikia vibaya, kwa sababu huwezi kumpa kiatu Saido akati ana advantage kubwa ya penalti alizopiga. Mimi nasema kabisa TFF na bodi ya ligi sisi tunawaamini wanafuata kanuni na watafuata kanuni za soka na watafuata kanuni na watatenda haki. Mayele atakwenda kupewa kiatu za chini ya carpet, najua kabisa tayari ameshaandaliwa Mayele, na leo atatangazwa kama yeye ndo top scorer, yeye ndo mfungaji bora, mfungaji wa magoli muhimu, hajafunga penalti hata moja, atapewa haki yake. Na Saido Ntibazonkiza wananchi tutamchangia, tutamnunulia kiatu chochote anachotaka.
Asante sana. Shukrani sana.
Haya, poa poa.